Zuchu ni kama amejaribu kidogo kutuzunguka hivi, kwa sababu juzi tumeona Diamond Platnumz akiandamwa kwenye mitandao ya kijamii na Alikiba pia alizungumza kwamba wako watu ambao wananunua views kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi wengi wamekuwa wakimtag ama wakimtarget Diamond Platnumz kwamba ndio jamaa ambaye amekuwa anajihusisha pia na hii michongo. Sasa bila kupepesa macho, wengi tulitegemea Zuchu atakuwa upande wa Diamond Platnumz kwa maana ya ku support kuhusiana na hii story, eti yeye pia yuko saidi ya Alikiba, yani yupo saidi ya Kiba kwa kile ambacho alikizungumza. Huu mchezo hauhitaji hasira mpaka sasa hivi. Diamond Platnumz alisema eti game sasa hivi ndio imechangamka. Acha tuone uchangamfu unakoenda, kwa sababu kila kitu kila mwisho kwenye maisha. Jamaa, bila shaka mimi nakupeleka kwenye ujumbe wa Zuchu, lakini nikutoe tu wasiwasi, utaendelea kuniandikia kile ambacho utakuwa nacho sasa hivi kupitia press ya Moni hapo down, imeandikwa comment, click, then tutakuwa tunaenda sawa, tunazungumza pamoja. Yani najikuta na enjoy sana jama, mimi nikutoe wasiwasi, tuendelea kuniandikia kile ambacho utakuwa nacho right now, pia tuende kwenda tuweze kwenda sawa na nitakifanyia kazi. Naamini akina manoma zile jumbe zenu. Bana, mimi nikujuze tu kwamba moja kati ya jambo ambalo liko hot like now kama unavyotazama Hot Chamber ni hii vita ya Diamond Platnumz pamoja na King Kiba, Ali Kiba, Ali K for real. Limefikia sehemu ambapo ni patamu zaidi, cause tumeona juzi vita ilivyokuwa kali na tukamwona pia Abdul Kiba akiwa ameenda nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sema finally pia ya kile alichokifanya Abdul Kiba, that told you, pia nitakuja kukujuza kama kuna jibu lolote Alikiba atalitoa baada ya Abdul Kiba kuwa amedelete ile details kwamba yeye ni msanii wa King Music. Niliahidi pia nitakujuzeni, sema mpaka sasa hivi King hajaandika lolote, so ndio maana unaona kimya kimetanda. Ila kwa upande wa Wasafi, Zuchu pia anatajwa kwamba ni kama alitaka kuleta uyuda hivi kwenye hili. We Zuchu, no. Sasa sijui ndio tuseme kwamba filamu inaendelea kunoga kwa hiki ambacho anakifanya, ila mimi na wewe hatufahamu. Cha msingi mimi nawasilisha kile kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na wale ambao wanaandika pia kwamba we Zuchu, mbona unatuchanganya hivi? Hili ni suala la views, na unafahamu pia unapozungumzia mambo ya views, kununua na nini, hii skendo imekuwa ikiwatafuna sana WCB kuliko lebo yoyote ile, kwamba wamekuwa wakifanya hivyo kulipia views na vitu vingine kama hivyo, kwa maana ya wale robot wanakuwa sio real views. Sijui kama unanielewa eh? Hii ndio story inayoendelea mpaka sasa hivi. Sasa Zuchu amekuja kuliweka wazi hivi na akikanya na kushangazwa pia, inakuwaje mpaka eti msanii unaanza kununua views. Sasa unanielewa pia kwamba hii skendo inawatafuna WCB na Diamond Platnumz ndio mhanga, ila Zuchu juzi Alikiba pia alizungumza kwamba kuna upumbavu wanaofanya wasanii kama kununua views, kwa maana marobot hawapendi kuwa real. Zuchu yeye anasema hivi, mimi namnukuu, nawaza kama msanii unajisikiaje kununua views? Ni kama unakuwa unaijua nafasi yako, ila ndo hivyo tena unaificha ficha kimoyomoyo, unajisikiaje? Yani only in Tanzania. Sasa Zuchu anasema hiyo ni Tanzania tu ndo tabia hii ipo. Yani unajisikiaje kudanganya watu unanunua views eh? Ni kama unajua tu nafasi yako ni ndogo, so unajitahidi kujipandisha kwa kununua hao views. So Zuchu ana connect dot kwenye kile alichokizungumza Alikiba kwa maana ya kusupport na kusema yeye pia anashangazwa na mtu ambaye ananunua views. Ni kama umekubali nafasi yako ni ndogo, so unajificha ficha tu kwa kununua hao views. Huu mchezo wa maroboti. Sijui kama unanielewa mtazamaji. Sijui niseme vipi, ila kwa sababu Diamond Platnumz alisema game ndio imechangamka. Let me say pia kwamba game ndio imechangamka. Au vipi bwana? Tufuate tu kile alichozungumza bwana legendari mwenyewe kujiita hivyo Simba, tufanye game ndio imechangamka. Mambo yanakwenda kasi na vizuri pia sasa hivi. Eti hivi ndio game inachangamka. Huyu ni Zuchu akimsupport King Kiba kwa kile ambacho alikizungumza, lakini kiutu uzima pia inaweza ikawa ina make sense sometimes, kwa kuwa ni inaweza kuwa ni kama jibu la Zuchu pia kwa Alikiba akimkanusha kwamba hakuna anayenunua hao views, maybe yeye kama nadhani wapo, basi Zuchu pia anawashangaa kwa nini wanafanya hivyo. Kwa maana hii ni kwamba Zuchu pia views wake wote ni real views, si maroboti, na amekuwa hapendi tabia hii ya kununua hawa views. Nadhani kama unanielewa hivi.
Vile ambavyo utakuwa umenitegea sikio lako kwa makini. Bila shaka hii ni Hot Chamber, mimi Samba na sign out midai hapa. Soon as possible nitakuwa nimerudi, halafu tuendelee kupiga story pamoja. Enjoy your day.
Touch of Star.